Niko hapa kama kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa wana Icon TV, waheshimiwa viongozi mliopo meza kuu, waheshimiwa wananchi, wapenzi na washabiki wa Icon TV, itifaki iwe imezingatiwa. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kushukuru uongozi wa Icon TV kwa kuweza kunialika mimi binafsi, lakini pia kuialika ofisi yangu kwa siku hii ya leo, siku muhimu, siku ya kihistoria ambapo Icon TV inatimiza miaka miwili. Ni jambo kubwa, ni siku kubwa. Tunapaswa sote kuunganisha nguvu zetu, fikra zetu, hisia zetu, kuungana na Icon TV na kuiombea Icon TV ipate mafanikio mema zaidi ya hapa ilipo leo hii. Sitopenda kuzungumza sana, uhalisia unafahamika. Mimi binafsi ni mdau wa Icon TV. Huwa mara nyingi sana ninapata habari kupitia Icon TV. Inaonyesha namna gani pamoja na uchanga kwamba ni miaka miwili kwamba Icon TV imejipanga, kwani wanatoa habari zinazoendana na wakati na habari ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu, habari ambazo zinaleta mchango chanya katika jamii. Vyombo vya habari ni nyenzo muhimu katika maendeleo ya jamii yoyote, katika maendeleo ya taifa lolote. Taifa letu kama Tanzania, muda huu tunapambana kuingia katika uchumi wa kati na kati. Tunapambana kuingia katika uchumi ama taifa la viwanda, nchi ya viwanda. Hatuwezi kufika huko kama hatujawekeza katika vyombo vya habari. Tunahitaji vyombo vya habari viwe huru, vifanye kazi yake kwa uhuru, viweze kuihabarisha jamii yanayojiri katika jamii, ili kwa pamoja kama Watanzania, kama wanajamii, tuunganishe nguvu zetu kwa maslahi ya taifa letu, na ndipo tulipate taifa la viwanda ama nchi ya uchumi wa kati na kati, kama tutatumia vizuri vyombo vya habari, na vyombo vya habari vitakuwa huru na kufanya kazi yake katika misingi ya uhuru. Kwa namna hii, Icon TV wameonyesha mfano kama walivyozungumza wazungumzaji waliopita kwamba chombo ambacho kimeasisiwa na vijana, Dani Kaboma ni kijana mdogo kabisa. Management yake imeonyeshwa hapa, baadhi ya wajumbe wa management ni vijana. Ni wazi kwamba kumbe vijana wakiamua wanaweza. Hakuna haja ya kuona vijana wako katika vijiwe wanaota ndoto za mchana, ndoto ambazo ni za kufikirika hazitekelezeki. Kumbe vijana wakiwa organized, well organized, wakakaa pamoja, wakajipanga pamoja, wanaweza kujiajiri, wanaweza kufanya jambo likaleta manufaa katika familia zao, katika jamii zao na katika taifa lao. Leo Icon TV nina imani yetu ni kwamba inanufaisha jamii, lakini pia inanufaisha taifa la Tanzania kwa habari ambazo Icon TV imekuwa ikizipasha. Nitumie fursa hii kama nilivyoeleza kwamba sio mahala pa kuzungumza sana kwa siku hii ya leo. Kwa upande wangu nilikuwa nanong'ona kidogo na teta hapa na director wa Icon TV, nikamshauri pia, na mara nyingi nilikuwa nikimshauri kwamba nimeona katika management mmejipanga vizuri, lakini gender izingatiwe pia. Maana nimeona waliotambulishwa hapa wote hakuna mwanamke, hakuna mwanadada, hakuna msichana. Nikasema Mko vizuri, lakini muendelee kujipanga vizuri zaidi. Muhakikishe kwamba ili chombo hiki cha habari Icon TV kikae vizuri. Msiwasahau pia, nilikuwa naongea hapa na director kwamba msiwasahau akina dada, akina mama wana mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii yoyote ile. Historia inaonyesha hivyo. Popote pale penye mafanikio nyuma yake kuna wanawake. Jamii yoyote yenye mafanikio nyuma ya jamii hiyo kuna wanawake. Taifa lolote lenye mafanikio nyuma ama ndani ya taifa hilo kulikuwa na wanawake madhubuti waliokuwa imara katika kupigania maslahi ya jamii husika. Kwa hiyo Mheshimiwa Director na management yako muzingatie hilo. Baada ya mwaka mmoja huenda tukikutana tena hapa ama viwanja vingine, miaka mitatu Icon TV, wakati management ikitambulishwa, tukute kwamba kuna sura tofauti tofauti ambazo zinazingatia uhalisia wa ajenda na jamii zetu kwa maslahi ya Icon na taifa kwa ujumla. Lakini nimalizie, huenda navunja itifaki, lakini niliomba na director alinikubalia kwamba nivunje itifaki. Binafsi nina mialiko miwili, na mwaliko huu hapa muda huu ambao nimeupa kipaumbele, nikasema nianze na huu kwa unyeti wake, kwa kuheshimu kazi zinazofanywa na Icon TV, nikasema nianze na mwaliko wa Icon TV. Lakini na mwaliko wa shughuli nyingine Kigamboni leo hii, ambapo pia ni shughuli muhimu sana kwa maslahi ya jamii, natarajia nako nifike. Kwa hiyo itifaki na ratiba, nikaomba kwamba nikipata fursa ya kusalimia basi naomba nipate fursa hiyo, nisipewe tena mara ya pili kwa wakati huu, nimalize hapo hapo ili ikiwezekana niruhusiwe. Nashukuru director aliniruhusu. Kwa nimalizie kwa kusema, kwa mujibu wa ratiba tulielezwa kwamba tunakuja kusherehekea miaka miwili ya Icon, kupongezana na kuombeana dua. Nashukuru hili linaendelea vizuri, tumelianza vizuri, lakini tuliambiwa pia kuna kuchangia chochote tulichokuwa nacho kwa maslahi ya maendeleo ya Icon TV. Hiyo ratiba inawezekana inafuatia baada ya hili, lakini mimi nikaomba kwamba kama nitapata fursa nimalize kuzungumza na niruhusiwe. Kwa hiyo niseme kwamba nikiwa kama kaimu naibu katibu mkuu kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, sisi kama CUF kwa kuthamini michango ya vyombo vya habari, sio Icon, tuna vyombo vingine vya habari. Kwa leo hii tunatoa mchango wa 500,000 kuiunga Icon TV. Na tunaahidi pamoja na mchango huu wa shilingi 500,000 kwamba tutazidi kuwa karibu na Icon TV na vyombo vingine vya habari kwa maslahi ya taifa letu, kuhakikisha kwamba tunavipromote, tunavipa nguvu vyombo vya habari ili viweze kutuhabarisha, kufanya kazi kwa uweledi na kwa maarifa. Tumesikia hapa kwamba wafanyakazi wa Icon, wadau wa Icon, management ya Icon haina hata posho, wanajitolea, wanafanya kazi kubwa sana. Tuwapongeze kwa hili. Hakuna muujiza, zinahitajika rasilimali fedha, wanahitajika rasilimali watu wa kufanya kazi kuwezesha Icon TV kufikia malengo yake. Rasilimali watu haiwezi kafanya kazi yake vizuri, lazima pawepo ofisi za Icon zifahamike nafanya wapi kazi. Lazima ofisi iendeshwe, wawepo wafanya kazi ofisini. Lazima viwepo vituo katika mikoa mbalimbali vya kukusanya habari katika kona za nchi yetu. Maeneo haya yote yaweze yakafanyika kwa muujiza, tukapata watendaji Icon ikapata watendaji wazuri wa kufacilitate shughuli za Icon kwenda kwa muujiza ama kwa dua peke yake, bila kuwa na mikakati inayotekelezeka. Kwa tunaomba dua, lakini tuwe na mikakati inayotekelezeka, lakini tuwaunge mkono juhudi zao, ili si tu kuelezwa kwamba tunajitolea. Kama wataendelea kujitolea management Icon TV, maana yake ni kwamba tunataka tena baada ya miaka miwili ijayo tukutane hapa tuelezwe tena kwamba Icon tuikute ikiwa kwenye hali hii. Lazima tutoe michango yetu kwa kila mmoja wetu alichokuwa nacho aweze kuchangia kwa kila alichokuwa nacho, kuhakikisha kwamba mwenye kidogo mwenye kingi anatoa kuchangia Icon TV. Tukifanya hivyo, tuna imani kwamba Icon TV itafikia katika malengo yake kama chombo cha habari. Kamera, mashine mbalimbali, Za kisasa kama media inahitaji kuwa nazo, hivi vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato, tusidanganyane, lazima tuhakikishe kwamba kila mwenye kiasi fulani cha rasilimali fedha aweze kuunga mkono Icon TV, aweze kukutana na director Dani Kaboma. Tunaamini wana dhamira mzuri, wana mikakati mizuri, wana malengo mazuri, ili baada ya miaka miwili ijayo huenda si tu Icon TV online, tunaweza kuwa pia na Icon TV ambayo inayoonekana, inayosikika, ambayo ni ofisi na kitengo na system ambayo iko pale tofauti na ile Icon TV online peke yake. Tukawa tayari na TV ya Icon kama zilivyokuwa TV zingine, zikawa zinatupasha habari kupitia online na kupitia mfumo mwingine wa mawasiliano. Hayo yote yanahitaji uwezeshwaji. Niombe ndugu zangu, wananchi wenzangu, viongozi wenzangu, tuwaunge mkono Icon TV ili iweze kufikia malengo yake. Niishie kwa kuwashukuruni kwa mara nyingine Icon TV na wananchi wote mliokusanyika hapa, wanachama, wadau, wapenzi na washabiki wa Icon TV. Tunasema Icon TV inaweza, Icon TV iko makini, tuungane nao kwa maslahi ya taifa letu. Asanteni sana kwa kuweza kunipa fursa hii.
Kwa ajili ya kupata pia chakula. Tukitoka hapo wanafuatia wakina baba na wengine wengine, lakini naomba tupate taratibu jamani, tusije tukaanza kuvuruga hapa ikawa mtihani. Naomba kwanza waandishi wa habari
Kwenye kamera zao. Eh. Oh, anakuchukulia. Ah, wewe chukua, mimi niko nyumbani hapa.
Asante kaki, nimekuona pia. Nimekushukuru pia sana kwa sababu umekuwa mtu wangu wa karibu. Mimi nakupenda pia sana, unajua. Asante pia kwa kuja kutokea Muungwana. Muungwana bwana ni watu wangu wa karibu sana, hata kwa sababu alafu ile ni ofisi yangu ndogo unajua. Nashukuru pia tunaisha pia. Emi umemwona Peti Kaboma. Peti Kaboma Emi anakusalimia kwa sababu anakuulizaga pia sana na kuona kupitia kwenye status zangu, ni mwandishi habari mwenzetu. Asante Yusufu pia mdogo wangu wa karibu, meneja wangu pia kupitia Icon TV, meneja wetu. Shukrani pia sana. Nipo na Rajabu Salum pia mheshimiwa mbunge, lakini bado hajatoa promise yake kwamba kupitia leo nini anakwenda kuichangia Icon TV kwa sababu wote wameshamaliza. Lakini bado hatujasikia neno kutoka kwa Mheshimiwa Rajabu Salum. Tuko naye pia hapa. Shukrani pia Mheshimiwa Rajab Salum anatuchangia 100,000 kwa ajili ya kuisapoti pia Icon TV. Kwa tuko naye pia hapa. Shukrani pia Mheshimiwa Rajab, Mheshimiwa mbunge wetu, mbunge kijana kabisa. Shukrani pia sana. Mpenda Raha pia shukrani pia sana. Wakati watu tulikuwa wanaendelea kula kuchukua chakula, Mpenda Raha tunatakiwa ujiandae kwa ajili ya kutumalizia na shairi letu. Shukrani mdogo wangu pia. Asante watu wetu wa muziki pia kwa sababu umetuletea muziki kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Muziki ulikuwa mzuri kana upelekaga nyuma huko na uficha kabisa ili usionekane. Kwa hiyo shukrani kwa muziki pia, ingawa umeme kidogo ukichukua nyinyi tu umeme lazima ukatike. Sasa tujue ni kwa nini. Ila nawashukuru pia kwa kuja. Ingawa leo msiparamie keki kama mlivyoparamia siku zile tukashindwa pia kula chakula vizuri. Asante mpambaji wetu pia Dula ambaye ametupambia, alikuwa tangu jana usiku anahangaika kupamba hapa ndani. Na kikweli kabisa mimi binafsi sikutegemea kama atapamba hivi ambavyo mimi na wengi ambao niliwatumia picha niliwaambia kwamba shughuli hii ya miaka miwili ya Icon TV hivi ndivyo tutakavyopambwa. Kwa hiyo kama unahitaji kumechi nguo basi patapendeza kukiwa hivi. Acha tufurahi jamani, miaka miwili ya Icon TV tangu ilipoasisiwa, na wengi pia wamepita kupitia kwenye gurudumu hili hapa ambao wametusapoti. Naomba pia nitambue pia nimechangiwa na mheshimiwa mbunge kupitia jimbo la kupitia Temeke viti maalum, Mheshimiwa Zainabu Mndorwa ambaye Sana nimefurahi pia kukuona. Tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kupendana ninyi pamoja na nyinyi. Lakini moja ya malengo ya Icon TV, naamini kwamba kuna siku moja niliwahi kusema na nitasema kwamba hii channel siku moja itakuja kwenye kingamuzi, kwamba kuna watu walitumia emoji kama walikuwa wanacheka, wanaamini kwamba ni kitu ambacho hakitaweza kuwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Icon TV itakuja pia kupitia kwenye kingamuzi chako live utaiona pia. Kwa hiyo shukrani pia Bichambua, mama yangu, tumetoka mbali, tumeishi na wewe Mwanza, lakini umenilea pia toka huko kipindi hiko Kidedea mpaka leo. Nakushukuru sana Bichambua, Bidoza, wamefika kwa usalama zaidi katika eneo la tukio. Lakini tumeashiria kwanza, nimetaka kuwaonyesha kwamba waheshimiwa wabunge kwamba huku ndipo Icon TV ilipoanzishwa, lakini hapa ndipo mawazo yote ya kuanzishwa Icon TV yalianzishiwa pia hapa. Kwa hiyo ni lazima pia ndugu yangu Dani Kaboma pia amekulia hapa, na muda wowote chochote ambacho kinaweza kutokea, basi hapa ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo huwezi kuzuia kwamba watu wasiweze kuja pia kwa Dani Kaboma nyumbani kwao, kwa mzee Kaboma mwenyewe.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.